Tukielekea katika kaunti ya Mombasa, mtazamaji, wakazi wa mtaa wa mabanda wa Ohuru Owino katika kaunti ya Mombasa wameridhishwa na uamuzi wa mahakama wa kusuluhisha mizozo ya mazingira na ardhi huko Mombasa ambayo iliwakabidhi fidia ya shilingi bilioni 1.3. Familia hizo 3,000 zilitaka mahakama kuingilia kati baada ya kuathiriwa na moshi wenye sumu kwenye kiwanda cha kutengeneza betri kilichoko katika sehemu hiyo. Ripota wetu Junei Karisa na kina cha taarifa hiyo.
Nilikuwa nafanya kazi katika hiyo kampuni, nikabahatika nikapata mwenzangu, tukaendelea kuendelea na maisha. Kaika tukapata mtoto mmoja, ambaye mtoto akawa ameathirika, akakufa baada ya miaka 2.5. Hatukuchoka kutafuta, tulitafuta mwingine, mimba ikaja ikatoka. Hatukuchoka tena, tukaendelea tukapata mtoto 2014 ambaye mamake baada ya mtoto kuzaliwa akakaa wiki moja na akafa mama mwenyewe.
Haya ndiyo masimulizi ya kusikitisha ya Jackson Wanyama, baba mzazi ambaye anajitahidi kulipa bili hospitalini. Masaibu yake yalianza punde baada ya kuajiriwa katika kiwanda hicho cha kutengeneza betri mwaka wa 2009. Masaibu yanayomkumba ni sawia na yale yaliyomkumba Stephen Okello ambaye alimpoteza mwanawe wa kiume kutokana na ugonjwa ambao haukueleweka uliolaumiwa kusababishwa na moshi wenye sumu kutoka kiwanda hicho.
Mtoto wangu alizaliwa 2010 akapata huo ugonjwa 2012. Hiyo 2012 nilimpeleka Port Reitz akalazwa mwezi moja. Alipopewa madawa tukarudi nyumbani hapa, tukamaliza tena kama miezi 6, hiyo ugonjwa ikamrudia, mwili na bambuka na vidonda ambao haiviponi. Ilipofika 2016 alizidiwa sana. Nilipofika tarehe 30 mwezi wa 9 huo huo mtoto akaaga dunia.
Kwa Irene Akinyi imekuwa kizungumkuti huku akijitahidi kuishi na athari za mazingira yaliyochafuliwa.
Ilikuwa nimeanza kitu kwa shingo kufura, kwa shingo mara natetemeka, kila mara nasikia baridi. Hizo zote hata sina sasa, sina hata feeling ya kuongea naye za nina mwanaume. Hata kuzaa mtoto wangu nilizaa na 7 months na mpaka sasa sijawahi shika mimba tena.
Kwa miaka 4 jamii hii imekuwa mahakamani kutafuta haki kwenye kesi ya muda mrefu ambayo sasa imezaa matunda. Mahakama hiyo ya masuala ya mazingira na ardhi huko Mombasa ikitoa uamuzi unaoungwa mkono na jamii hiyo. Serikali sasa imeagiza kutoa bilioni 1.3 kwa familia zilizoathirika katika muda wa siku 90 zijazo.
We have done our part. It has been expensive. It has been costly. We have fought to get the evidence that we have presented to court, the scientific study, the prevalence studies. But we have managed and we have taken our case to court as per the law of Kenya. Now it's up to government to follow the law and do what they have been ordered to do.
Vile serikali imeamua kesi yetu vile ishaamuliwa, tupate kusaidiwa, tutibiwe wale ambao walikuwa na ugonjwa, tupate kupona.
Kwa sasa hii ambayo tumepewa ndio tunaomba tupewe tu kwa haki, tusije tukalalamika tena.
Kwa sasa kampuni hiyo imefungwa na wamiliki wake ambao ni wa raia wa kigeni hawajulikani waliko. Juni Karisa nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.